Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nas'aluka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tulifika aya ya 10 ya Suratul Mumtahana na tuondokee hapo hapo leo aya ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin, watakapokujieni waumini wahamiaji. Haya yanaelezwa kwa watu wa Madina, muhajirin na ansar, kwamba kuna watu walitoka katika miji yao wakahamia Madina, na zoezi hili lilikuwa ni endelevu. Wale wa mwanzo ilijulikana wazi kwamba walikuja lillahi taala kwa ajili ya dini, lakini kwa sababu kumetokezea zoezi lile, watu wabaya pia wanaweza wakalitumia kwa faida yao, wakatuma watu wao, hamieni Madina, mkachunguze hichi, mkafanye hichi, mpeleleze hichi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa agizo lake kwa mtume na waumini wawe makini na suala la watu wanaoingia Madina, hasa wanawake, maana wanawake ndo huwa wanatumiwa vibaya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni waumini, yani wanakuja kwa sura ya Kiislamu kabisa, lakini waumini hawa wa kike muhajiratin, ni wahamiaji, wanatoka kwenye miji nje ya Madina, wanaingia hapo Madina. Famtahinuhunna, wanapoingia wageni Madina, wafanyeni mtihani, wafanyeni interview, wapelelezeni kweli wamekuja kwa lengo la imani au wana na malengo mengine nyuma ya pazia. Allahu a'lamu biimanihinna, Allah anajua imani yao. Kama waumini kweli Allah anawajua, na kama ni wadanganyaji wana jambo lao Allah anawajua, lakini nyie hamuwajui. Kwa hiyo kwa sababu hamuwajui, muwe makini na suala hili, wapelelezeni, wachunguzeni, wafanyieni usaili. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakaporidhika nao kweli wamekuja kama waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, hapo Madina watakuwa wamefika, msiwarejeshe kwa makafiri. Asiwe kaingia baada ya wiki mbili akasema narudi nyumbani. Maka si kwa hala kuzuri, ni mji ambao unatawaliwa na washirikina. Sasa wanawake msiwaruhusu kwenda tena Maka. Wamekuja kwa lengo la kwamba ni Waislamu, basi wabakie Madina.
Wakishafika Madina wanawake kama hawa, la hunna hillu lahum, wanawake hawa wanakuwa si halali tena kwa wanaume wao waliowaacha Maka. Asije akaondoka kwa kigezo, kuna mume wangu kule, nafata mume wangu. Mke aliyesilimu si halali kwa mwanamme ambaye si Muislamu. Wala hum yahilluna lahunna, wala hao wanaume washirikina si halali tena kuwa si waume tena halali kwa wake waliosilimu. Watu walioko kwenye ndoa akisilimu mmoja wao, ndoa yao imevunjika. Kama ni makafiri wakasilimu kwa pamoja, basi mahusiano yao kwenye Uislamu yanazingatiwa, ni ndoa tayari. Lakini ikiwa mmoja kasilimu, mmoja hakusilimu, mahusiano yao kuanzia hapo yamekatika. Kwa hiyo kama katoka huko kaja kwa lengo la kuwa yeye ni Muislamu, si mke halali kwa huyo aliyekuwa mume wake ambaye sasa ni kafiri. Na kama mume kaja huku kwa lengo la kuwa ni Muislamu, mke wake kafiri, mume huyu anakuwa si mume halali kwa mwanamke huyo kafiri. Mume kafiri atakapoleta malalamiko, huko kwenu kaja mke wangu, mnatakiwa msimzingatie kuwa ni mume halali wa huyu mwanamke, huyu ni Muislamu, yeye kafiri. Ndo ujumbe unaoletwa hapa kwamba Madina imeambiwa iwe na tension. Kuna wimbi la wahamiaji, watakuja wahamiaji kwa nia ya kheri Waislamu, na watakuja wahamiaji kwa nia ya shari, wapelelezi. Kwa hivyo mkiwagundua hawa si Waislamu, mtawajua kwenye maongezi yenu, kwenye conversation mtakayofanya, warejesheni kwao, kwa watu wao. Mkiridhika nao kwenye mahojiano kwamba ni Waislamu kweli, wabakisheni Madina na msiwaruhusu kurudi tena. La hunna hillu lahum, wake hawa wanakuwa si wake halali kwa waume zao washirikina. Wala hum yahilluna lahunna, wala wanaume washirikina hawawi waume halali kwa wanawake waliosilimu. Wa atuhum ma anfaqu, na wapeni hao waume zao walichokitoa. Yani kafiri anadai mkewe kesha silimu, muulizeni ulimuoa kwa gharama ya kiasi gani, mahari yake uliompa kiasi gani, mumrejeshe mahari yake. Ndio hiyo waatuhum ma anfaqu, wapeni walichokitoa kama gharama ya harusi ya kuwaolea. Walaisa alaikum junahun, wala haitakuwa kosa kwenu. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu nyinyi Waislamu, antankihuhunna, kuwaoa. Yani kasilimu kaja huku kama Muislamu, oeni wanawake kama hao. La junaha alaikum, sio kosa kwenu, antankihuhunna, kuwaoa, yani fungeni na ondoa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, lakini mnafunga nao ndoa kwa kuwapa mahari yao. Mpe mahari yake alafu mfunge naye ndoa. Wala tumsiku biisamil kawafiri, wala musizingatie mafungamano yao ya zamani na makafiri. Msije mkasema huyu lakini mke wa watu, huyu mke wa fulani, si mkewe tena, hiyo ndoa haizingatiwi. La tumsiku biisamil kawafiri, msizingatie mafungamano yao ya ndoa na makafiri ambao sasa wameshaachana nao kwa kusilimu. Wasalu ma anfaqtum, wala tumsiku biisamil kawafiri, musishikilie, msielewe, msitambue mifungamano yao na makafiri. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu. Kwenye kesi kama hii ya kubadilishana wake, wanawake makafiri wamekuja huku wamesilimu, lakini waume wao wakaleta malalamiko, wapeni mahari yao. Na nyinyi pia inaweza ikatokezea hiyo, wake zenu Waislamu mliohama nao Maka watang'ang'ania kurudi kwa watu wao, hawataki kusilimu.
basi na nyinyi ombeni mahari yenu mliowaolea kwa watu wao. Dhalikum hukmullahi, hii ni hukumu ya Allah, yahkumu bainakum, Allah amehukumu hivyo baina yenu. Wallahu alimun hakim, na Allah ana elimu na hufanya mambo yake kwa hikma. Kwa hiyo elimu yake ndio iliyomfanya afanye maamuzi haya, na maamuzi haya ni yamezingatia hikma kubwa. Kwa hiyo ikiwa Waislamu wametorokwa na wake zao wakarudi kwao Maka kwa ndugu na jamaa zao, lakini huku walikuja na waume zao, mume katoka na mkewe kaja naye Madina, lakini mke kajisikia kama katezwa nguvu, hayuko radhi, kakimbia karudi kwao. Basi wewe Muislamu unaambiwa usimfosi, achana naye. Kubwa, dai mahari yako uliyomuolea, wakupe mahari yako. Kaja mwanamke wa kishirikina, lakini kaja huku kasema nimesilimu, msimrejeshe, hata mkijua ni mke wa mtu huko. Akilalamika mumewe, mpeni mahari yake aoe mke mwingine. Dhalikum hukmullahi yahkumu bainakum, hii ni hukumu ya Allah aliyohukumu baina yenu. Wallahu alimun hakimu, na Allah ni mwenye ilmu na mwenye hikma. Sasa aya 11 Allah anasema wa in fatakum shay'un min azwajikum, wa in fatakum shay'un min azwajikum, ikiwa mtakimbiwa na baadhi ya wake zenu, yani katika nyinyi waumini baadhi ya wake zenu hawako sawa na imani yenu. Inawezekana mmehama nao Maka mkaja nao Madina bila ya ridhaa zao. Wanapofika Madina wanatengeneza mazingira ya kutoroka, wakarudi Maka kwa watu wao. Sasa hili ndo Allah analizungumzia. Faaqabtum, ikatokezea mkaja mkapambana na hao mahasimu zenu kwenye vita. Mkipambana bila shaka mnapata faida ya ngawira. Faatu alladhina dhahabat azwajuhum, kwenye ngawira mtakazopata vitani, wapeni hawa ndugu zenu ambao wametorokwa na wake zao, mithla ma anfaqu, kiwango ambacho ni mahari waliotoa. Huko juu aya tuliyomaliza ya 10 imezungumza wake zenu wakenda kwa washirikina, daini mahari yenu kwa mawali wao, lakini na wao wake zao wakija kwenu msiwarejeshe, wapeni mahari yao. Aya hii ya 11 imekuja kuzungumza hili kwa hikma. Wa in fatakum shay'un min azwajikum, mkitorokwa na baadhi ya wake zenu, yani baadhi yenu nyinyi masahaba mkitorokwa na wake zenu, faaqabtum, mkaja mkaingia vitani mkapambana. Kwenye Suratu Nahli Allah amesema fa in aqabtum fauqibu bimithli ma uqiba bikum, yani mkilipiza, kulipiza kwamba mmechokozwa kivita mkalazimika mpambane kujilinda. Sasa na hawa wakaambiwa fa in fatakum shay'un min azwajikum faaqabtum, ikitokezea baadhi yenu Waislamu mmetorokwa na wake zenu, alafu mkaja mkaingia vitani na hao mahasimu zenu ambao wake zenu wamekimbilia huko, au mkapambana na mahasimu wengine wasiokuwa hawa jamaa wa wake zenu, lakini mkipambana mtapata ngawira. Kwenye hizo ngawira, faatu alladhina dhahabat azwajuhum, wapeni ndugu zenu ambao wake zao wametoroka, mithla ma anfaku, mfano wa mahari walioyatoa, muwafidie. Sababu ya kuambiwa hivi ni kwamba katika aya ya 10 Allah alivyosema daini mahari yenu na wao washirikina wapeni mahari yao, Waislamu walifurahishwa na maamuzi hayo na wakasema radhina bima hakama Allahu alaina, tuko radhi na haya aliyotuamulia Allah.
Kwa hiyo wale waliotorokwa na wake zao, Waislamu waumini waliotorokwa na wake zao, waliandika barua kwa mawali wa wake zao huko Maka. Mke wangu fulani binti fulani katoroka kaja huko, tafadhali naomba mahari yangu. Lakini kafiri ndo kafiri. Waislamu wakipewa maagizo wanatekeleza, kafiri haendeshwi na maagizo haya. Kwa hiyo makafiri wakagoma kuwarejeshea mahari yao, wakachukua ndugu zao na mahari hawakurejesha. Na kama tunavyofahamu, Muhajirin, Waislamu waliohamia Madina kutoka Maka walikuwa maskini. Sasa wamewekwa katika wakati mgumu, anataka aoe mke mwingine, lakini hata pesa ya mahari inakuwa ngumu kwa wakati ule wa kwanza. Ndio maana Allah akawapa sababu ya kupata nyinyi pesa. Mkipigana na hawa jamaa, mkipata ngawira, ngawira zinakuwa ni mgao kati ya washiriki katika vita, askari waliokwenda kwenye vita. Kwa hiyo kwenye kile kitakachopatikana kama ngawira, zingatieni kuwafidia waliotorokwa na wake zao wapate gharama za kuoa wake wengine. Alafu kingine kinagawiwa katika resho ya kawaida, wanagawiana askari walioshiriki vita. Ndio maamuzi yanayozungumzwa katika aya hii ya 11. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, mkitorokwa na baadhi ya wake zenu wakakimbilia kwa makafiri. Ai, maana yake wa in farrat zawjatu ahadin min almuslimina, ikiwa atakimbia mke wa yoyote katika Waislamu, ikiwa kuna Muislamu yoyote kakimbiwa na mkewe, walahiqat bilkufari, na mke huyo akakimbilia kwa makafiri. Nye mmetoroka kwa makafiri mkaja kwenye darul iman, lakini wanawake nao wana maamuzi yao. Wewe umesilimu, kumbe mke hayuko tayari kusilimu, anathamini dini ya jamaa zake. Umetoka naye kwa nguvu kwa sababu ni mkeo, ushamfikisha Madina, hakupenda kuishi, katoroka, karudi kwao. Sasa Allah anawaambia yoyote katika Waislamu atakayetorokwa na mkewe na mke huyo akakimbilia kwa makafiri, faaqabtum, ikitokezea mnapambana na hao makafiri mkapata faida ya mapambano hayo ngawira, yani faghazautum wa ghanimtum, mukaja mkapambana nao na mkapata ngawira, wa asabtum min alkufari ghanima, mkapata ngawira ya kutosha kutoka kwa makafiri, hiyo ngawira itumieni. Faatu alladhina dhahabat azwajuhum, toweni chochote muwape wale ambao wametorokwa na wake zao, mithla ma anfaqu, kiwango cha mahari walichotoa kuwaolea wake hao. Ulimuoa kwa kiasi gani? Kiasi kadhaa. Basi mtengeeni kile kiasi kadhaa cha kuondokwa na mkewe ili apate kuoa mke mwingine. Na hii hukumu ya kwamba mkipata ngawira ni kwamba tunajua Waislamu wakati huo walikuwa hawajajiimarisha vizuri, hakukuwa na hazina, hakuna baitul mali wakati ule. Mambo yote yanayohitaji gharama Mtume huchangisha mwanzo. Sasa cha kuwalipa hawa watu kitapatikana wapi? Na kila mtu hali ngumu. Na walipokuwa wamefanya mawasiliano na mawalii wa wake zao, basi tupeni chochote katika mahari tuliyotoa. Makafiri wamegoma, anasema hiari zenu, hatutoi chochote. Allah ndo akawapa utaratibu wa kupata kitu cha kuwalipa waliotorokwa na wake zao. Faatu alladhina dhahabat azwajuhum, mkipambana na makafiri na mkapata ngawira, tumieni katika sehemu ya hiyo ngawira muwape wale waliotorokwa na wake zao, mithla ma anfaqu, kiasi cha mahari waliotoa kuwaolea, ili wapate gharama za kuoa wanawake wengine. Faatu liman farrat zawjatuhu, mpeni kila ambaye mke wake kamtoroka, mithla ma anfaqa alaiha min almahri, mahari kama aliyotumia kumuolea. Kaoa kwa 3,000, mpeni 3,000 zake.
Kaoa kwa 1000, mpeni 1000 yake. Minal ghanima, mahari hayo yapatikane kutokana na ngawira mtakazopata baada ya vita kuisha. Faatu liman farrat zawjatuhu, mpeni yule ambaye katorokwa na mkewe, mithla ma anfaqa alaiha min almahri, kiwango cha mahari ambayo alitoa kumuolea mke aliyetoroka, mpeni kiwango hicho, min alghanimati allati biaidikum, kutokana na ngawira mlioimiliki mikononi mwenu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema, yani hapa aya inamaanisha illahiqat imra'atu rajulin min almuhajirina bilkuffari, ikiwa mke wa yoyote katika muhajirina atatoroka akarudi kwa makafiri, umira lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameamrishwa kwa mtu kama huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, an yutia mithla ma anfaqa, ampe yule aliyetorokwa na mke ambaye yeye Mtume atakuwa ni askari wake au sahaba wake, ampe mahari kama aliyoyatoa. Ulimuoa kwa kiasi gani? Kwa kiasi kadhaa, basi hicho kiasi kadhaa mrejesheeni mwenyewe. Minal ghanima, kitu hicho cha kumrejeshea kichukueni kutoka kwenye ngawira, kwa sababu hakukuwa na hazina, hakukuwa na akiba yoyote ambayo ni ya umma. Kwa hiyo sababu hii ya vita huwa kuna income inapatikana. Income mtakayoipata kwenye vita tumieni kuwalipa fidia waliotorokwa na wake zao. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, lamma nazalat al-ayatu sabiqa, ilipoteremshwa hiyo aya ya 10 tuliyomaliza kuisoma. Aya ya 10 ina maelezo yanajitosheleza. Fasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, nyinyi Waislamu mkitorokwa daini kwao mahari mlioyatumia kuwaolea wake zenu waliowatoroka, na wao washirikina wakitorokwa na wake zao kuja huku wapeni kiasi cha mahari waliowaolea. Hasa wao walipodai wamepewa, wakidaiwa wao wamegoma, hawatoi. Naona sasa ilipokuwa aya ya 10 imeelezea kwamba lipaneni fidia kwa kulipana kiwango cha mahari, imesema wazi aya ya 10, wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, nyinyi Waislamu mukikimbiwa na wake zenu ombeni mahari yenu kwa mawalii wao mlioyatoa, na wao washirikina wakikimbiwa na wake zao wakaja huku warejesheeni mahari yao. Watakapokuja kulalamika, mke wangu kaja nirejesheeni, munamrejeshea mahari aliyomuolea. Sasa hii ilikuwa ni hukumu sawa sawa kabisa. Ilipoletwa hukumu ya aya ya 10, qala almuslimuna, Waislamu walisema radina bima hakama Allah, tuko radhi na alichotuamulia Allah. Mwanamke si nitapata mwingine, mie wanipe tu changu nilichoolea. Waislamu walikubali hukumu hiyo ya aya ya 10 na wakasema radina bima hakama Allahu lana, tumeridhia hichi alichotuamulia Allah. Wakatabu ila almushrikina, wakawaandikia mawalii wao barua za kuomba mahari yao ambao ni washirikina. Famtanau, washirikina wakagoma, wakasema haturejeshi chochote. Wao si wanaona washenzi tu watu hawa. Kwa hiyo washirikina hawakurejesha, hawakukubali maamuzi hayo. Fanazalat hadhihi alaya, ndio ikateremka hii aya ya 10 kuja kuweka sawa. Kama hawataki kutoa, nyinyi mtayapata mahari haya kwa njia hii. Siku yoyote ikitokezea mkipigana nao, mtakachokipata tumieni sehemu kwa kuwalipa fidia watu waliotorokwa na wake zao, wapate gharama za kuoa wake wengine. Wattaqullaha, na mcheni Allah, msije mkafanya zaidi ya mlivyoelekezwa. Heshimuni maamuzi ya Allah. Wattaqullaha, mcheni Allah, yani maana yake waraqibullaha fi aqwalikum wa af'alikum, chungeni kutokumuudhi Allah kwenye maneno yenu mnayoyasema na kwenye matendo mnayoyatenda. Fateni taratibu, msije mkafanya mambo ambayo Allah atakasirika na nyinyi. Wahdharu adhabahu, tahadharini adhabu ya Allah.
Wantiqamahu, na kisasi chake. In khalaftum awamirahu, Allah atalipiza kisasi mkenda kinyume na maagizo yake. Kwa hivi mlivyoagizwa tekelezeni hivi hivi, muogopeni Allah kwa kutokufanya kama alivyoagiza, kwa sababu atawaadhibu. Wattaqullaha, mcheni Allah, alladhi, Allah ambaye antum bihi mu'minun, nyinyi ndiye mliyemwamini. Si mnasema mmemwamini Allah? Kama mmemwamini Allah nyinyi waumini, basi fateni maelekezo yake, tekelezeni alichowaamrisha. Fattaqullaha, mcheni Allah, alladhi, ambaye antum bihi mu'minun, nyinyi mnajiita waumini kwa sababu mmemwamini yeye. Kwa hiyo tekelezeni aliyoagiza. Allahu alladhi, Allah ambaye amantum wa saddaqtum biwujudihi, nyinyi mmemwamini na mnasadiki kuwa Mungu yupo. Kwa hiyo kama mnasadiki kuwa Mungu yupo, tekelezeni haya anayoamrisha. Fa inna min multazimati al-imani taqwa rahman, hakika katika mambo ambayo yanalazimika kufungamanishwa na imani ni kumcha Mungu. Ukishakuwa muumini ni lazima uonekane unamuogopa, unamtii Allah subhanahu wa ta'ala uliyemwamini. Ucha Mungu unaambatana na hiyo imani yenyewe. Walamma fataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makka, na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuiteka Maka, ilikuwa iko kwenye utawala wa makafiri washirikina, lakini Mtume alifanya operation inayoitwa Fathu Maka, Maka ikawa iko chini yake. Baada ya Mtume kuiteka Maka ikawa iko chini ya uongozi wake. Jaa nisau ahli Maka, walikuja wale wanawake wa watu wa Maka. Watu wa Maka waliokuwa washirikina, baada ya Maka kutekwa na Mtume, wake wa washirikina walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubayinahu ala alislam, wakaja kumbai, tumekubali kusilimu. Labda walikuwa wanaogopa tension na pressure ya waume zao wakati ule wa vita. Sasa walipoona Maka iko kwenye mkono wa Mtume, wakasema sasa hakuna chaoga, sasa hivi salama yetu ni kumkubali huyu bwana. Tukisema tunagoma hapa tutadhalilika sisi, maana huyu jamaa atapiga vita sasa. Kwa hiyo wanawake walikuja kwa wingi wakasilimu, wake wa washirikina, kama ilivyotabiriwa na Qur'ani, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na kushindwa kwa mji wa Maka. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi. Ilianza hapo, all over the sudden. Baada ya Maka kuingia kwenye mikono ya Uislamu, watu walianza kuja kwa makundi, sio mmoja mmoja, makundi kwa makundi walikuja kusilimu. Kwa hiyo hata wake wa washirikina, wale vigogo wa ukafiri waliopambana na Mtume kwa muda mrefu, walikuwa ndio wa mbele kuja kusilimu kwa Mtume, wakambai, wakatoa viapo vya utii, sisi tumekukubali na tuko chini yako. Kama bayahu rijalu, kama ambavyo pia walikuja na wanaume wengi tu wakambai Mtume. Kwa hiyo na wanawake walikuja kwa wingi wakambai. Fanazalat, lilipofanyika zoezi hili la bai'a, watu sasa wamemkubali Mtume. Imesemwa katika aya nyingi kwamba kuna watu wengi walikuwa Maka wanamtambua Mtume ni mtume kweli, wameelewa kwamba masanamu yao sio miungu, lakini palikuwa panatawaliwa kwa mkono wa chuma. Ukisema unamkubali Muhammad unapata mashaka, ukisema unatambua masanamu si miungu utakuwa msaliti. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiri kama Muhammad ni mkweli katika anayoyasema, tunamsubiri ashinde hivi vita vilivyopo baina yake na jamaa zake. Siku yoyote atakaposhinda sisi tutambai hapo hapo, tutamuunga mkono. Na kweli Mtume akashinda jamaa zake, Maka akaiteka. Watu wakasema huyo atakuwa ni mtume kweli. Makafiri siku hiyo, kuanzia siku hiyo ya Fathu Maka, wakadhalilika, wakaja chini, wakawa hawana uwezo wa kufanya chochote.
Kwa hiyo watu wengi kike kiume walikuja kwa Mtume na wakatoa kiapo cha utii, wakampa bai'a, kumkubali kuwa ni mtume wa Mungu na yeye ndiyo kiongozi wao. Lilipofanyika zoezi hili la watu wengi kuja kukubali Uislamu, fanazalat, ndio ikateremka aya inayofuata ya 12. Inasema, ya ayuha nabiyu, ewe mtume. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, idha jaaka almu'minatu yubayi'naka, watakapokujia wanawake waumini kukubai. Bai'a ni ile kumpa mkono, wakasema tumekukubali, tutakuwa chini ya taa yako. Wanaume walikuwa wanampa mkono mtume, lakini wanawake walikuwa hawampi mkono mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wote walikuwa wanakuja mbele yake na wakatoa kiapo chao cha utii. Sasa mtume kaambiwa, wakija wanawake kukubai, kukupa mkono wa bai'a, ala alla yushrikna billahi shay'a, masharti ya kukubali kuungana na wewe yawe haya, usiwakubalie tu kienyeji yenyeji. Kama hiyo aya ya 9 juu huko tulivyoambiwa, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, aya 10. Wameambiwa waumini chini ya kiongozi wao mtume, watakuja wanawake wahamiaji kutoka Maka, lakini msiwakubalie tu kila wanapokuja mkasema hao wamekuja kusilimu. Mtakuja kuchukua waliokuwa ndio na sio. Wafanyieni testi, mupime imani yao kama ni kweli wamekuja kiimani au wana malengo mengine. Na hili la bai'a nalo akaambiwa mtume mwenyewe personally, watakuja wanawake wengi kukupa mkono wa bai'a, lakini masharti ya kuwakubali ni haya. Wakiyakubali masharti haya, pokea bai'a yao. Hawakuyakubali masharti, achana nao. Masharti yenyewe ni haya. La kwanza, waahidi alla yushrikna billahi shay'a, kwamba kuanzia sasa wameshaachana na ushirikina, hawatomshirikisha Allah na kitu chochote. Wasikilize hili, mnasemaje? Mtaacha ushirikina? Yani idha jaa ilaika nisau lmuminatu, ewe mtume, watapokujia wanawake waumini, wao wakija watajitambulisha kwa lugha ya imani, tumeamini, lakini usiwakubalie tu kwa maneno yao. Wakikujia wanawake waumini lilbai'ati, kwa ajili ya kukubai, kukupa mkono wa bai'a, fabay'uhunna ala hadhihi al-umuri as-sittati alhamma, kubali kuwapa bai'a chini ya masharti haya sita muhimu. Haya iwe ndo mtihani wao. Kwa masharti yakimshinda haya masharti, bado hajawa muumini, hawezi kukopa na mazingira ya Uislamu. Zingatieni kukubaliwa kwao kuja kwenye Uislamu kuwe na masharti haya. La kwanza, waache ushirikina, wasiwatambue masanamu yote kuwa ni miungu, wasimshirikishe Allah na chochote. Wa fi muqaddimatiha, kilichowekwa mbele katika hayo masharti, sharti la mwanzo, adamu lishraki billahi jalla wa ala, wakubali kwamba hawatomshirikisha Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Sharti la pili, wala yasriqna, wala wasiibe. Tabia ya mkono mkono ilikuwepo tangu huko wakati wa ujahilia. Wakija kwenye Uislamu wizi hauruhusiwi. Wakilikubali hilo mtawakubalia, kama litawashinda sharti hilo wakatalieni. Wasiibe. Wala yaznina, sharti la tatu, wasizini. Zinaa huku kwetu hairuhusiwi kwenye Uislamu. Likiwashinda hawako tayari kuja huku, wabakie na mila zao za ajabu ajabu. Wala yartakibanna jarimata sariqati, wasije wakafanya kosa la wizi.
Wanakuja kwenye Uislamu lakini wasije wakafanya kosa la wizi. Hatutaki wizi huko. Wala jarimata zina, wala wasije wakafanya kosa la zinaa. Kwenye Uislamu ni marufuku zinaa. Wakikubali ya masharti watakubaliwa kuja kuishi kwenye community ya Waislamu. Masharti hayo yakiwa magumu kwao, warejesheni kwao. Alati, makosa haya ya wizi na zinaa, hiya min afhashil fawahish, ni katika machafu makubwa, matendo yaliyo nje ya murua, wizi na uzinifu. Wayaache huko huko wakija katika Uislamu. La nne, wala yaktulna auladahunna, wala wasiue watoto wao. Kwenye ushirikina wanawake walikuwa wanaua watoto wao wenyewe kwa amri za waume zao, hasa wale watoto wa kike. Watoto wa kiume wanalindwa, ni mtaji mzuri, lakini watoto wa kike wanauawa. Mume akijisikia mke wake ni mwenye ujauzito, mimba mwezi wa 9, karibu atajifungua, anaambia mimi naondoka, lakini usije ukaniaibisha mbele za watu. Ukiona umepata mtoto wa kike utajua mwenyewe cha kufanya, usije ukaniletea taarifa za aibu huko kwamba nimepata mtoto wa kike. Ukipata mtoto wa kike utajua cha kufanya. Kwa hiyo mama mwenyewe analazimika amuue mwanawe, kwa sababu hata waume walikuwa madikteta, wanaogopewa. Huyo mke haishi kama mke nyumbani, ni komandi tu. Kwa hiyo kama wana mazoea ya kuuaua, kwenye Uislamu hakuruhusiwi mauaji, wakubali sharti hilo. Yani wala yuadinna albanati wala yaudna albanati, wasiwazike wakiwa hai watoto wao wa kike kama walivyokuwa wanafanya kwenye ujahilia. Kama kana yafaluhu ahlul jahiliya, kama walivyokuwa wanafanya watu wakati wa ujahili, khaufa al-ari, kwa kuogopa aibu, au khashyati al-faqri, au kwa kuchelea ufakiri. Walikuwa na sababu mbili tatu zinazopelekea kuwaua watoto wa kike. Moja ni kwamba ni aibu. Unaoa mtoto wa kike halafu kuna siku watu wanakuja, tumekuja kuposa. Kwa ile kuja, tumekuja kukuposa mtoto wako, tunataka kuoa, wanahisi kama wanatukanika vile. Sababu ya pili, wanasema mtoto wa kike anafukarisha kwa sababu unatumia gharama nyingi kumlea. Akishakuwa mkubwa hakunufaishi lolote, watakuja kumchukua watu wengine wakamzalishe huko, awazalishie, awaongezee watu kwenye ukoo wao. Ndo kaolewa mke wa mtu, wananufaika wengine. Wewe kisha kutia hasara za kumhudumia kwa chakula, mavazi, afya yake na nini kwa muda mrefu. Na sababu nyingine ambazo haziingii akilini zilipelekea kuwadhalilisha na kuwadharau watoto wa kike. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa hadha yashmalu, haya masala ya aibu waliokuwa wanaichelea inajumuisha aibu hiyo katluhu, kumuua, baada wujudihi, baada ya kushakupatikanwa. Hawatoi mimba kwa sababu wanategemea labda atakuwa ni yule tunayemtaka wa kiume, lakini akishazaliwa kitoto kishajulikana kina afya yake, cha kike kinauawa. Kama kana ahlul jahiliyati yaktuluna auladahum, na wakati wa ujahilia watu walikuwa wanaua watoto wao mpaka wa kiume, wengine walikuwa wanaua mpaka watoto wa kiume, khashyata limlaqi au al-ari, kwa kuogopa umasikini. Maisha yangu duni, kulea mtoto kuna gharama, sina pesa mimi za kumtunzia huyu mtoto. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka matamanio yake tu kwa mkewe basi. Akipata mimba watailea, lakini ikizaliwa wanamuua mtoto. Wakati wa ujinga yote yalikuwa yanafanyika. Wayaumu katlahu wa huwa janinun, Kumuua baada ya kuzaliwa ni sawa sawa na kumuua anapokuwa ni mimba tumboni kwa mama yake, kama yafaluhu baadhu nisai aljahilati, kama wanavyofanya sasa baadhi ya wanawake wajinga. Anakwenda kwa kutaka starehe yake au kutafuta pesa, anajiuza, lakini hataki mtoto. Akipata mimba anaitoa mimba. Sasa kumuua baada ya kuzaliwa ni sawa sawa na kumuua akiwa yuko tumboni. Kuua ndo kule kule tu. Wanawake wa sasa ambao bado wana ujahili, tatruhu nafsaha lialla tahbal, anakwenda kujipeleka mwenyewe nafsi yake kwa mwanamme, lakini anachokitaka ni kitu kimoja au viwili, starehe na pesa, maana analipwa, lakini hataki abebe ujauzito. Kwa hiyo ikitokezea kabeba ujauzito na hautaki, anatoa mimba, imma ligharadhin fasidin au ma ashbahahu, anajipeleka kwa wanaume kwa yale malengo mabovu machafu ya kutaka tu matumizi na starehe ya mwili, lakini hataki ile faida inayopatikana ya tendo analokwenda kulifanya. Kwa hiyo kuua baada ya mtoto kuzaliwa ni sawa sawa na kuua kabla ya mtoto kuzaliwa akiwa mimba, umeua nafsi. Kwa hiyo haya yote yalikatazwa. Watakapotaka kuja kwenye Uislamu wafanyieni interview, wakubali yote haya. Jengine, wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, ili ukubali kuwapa baya na wao wakubali kwamba hawatoleta uzushi unaozuliwa baina ya mikono yao na baina ya miguu yao. Ai, maana yake la tansibi ila zawjiha waladan laqitan laysa minhu taqulu lahu hadha waladi. Yani aya inasema wala yatina bibuhtanin, wakubali wanawake wanaotaka kusilimu kwamba hawatoleta uzushi. Buhtani ni uzushi, uzushi ambao yaftarinahu, wao wenyewe wanawake watauzua, baina aidihinna wa arjulihinna, baina ya mikono yao na miguu yao. Uzushi huu unakusudiwa ni kupandikiza nasabu mahala sio pake, na wanawake ni mabingwa wa kufanya hivyo. Kuna lugha siku hizi inaitwa mchepuko. Kaolewa na mume wake wa ndoa, na mume anajitahidi kadiri ya uwezo wake, lakini mwanamke hatulii, haridhiki na mume wake peke yake, anakwenda na kule, anakwenda na kule, anakwenda na kule. Ikitokezea accidentally kapata ujauzito, ujauzito wa mtu mwingine, anamnasibishia nao mumewe, nshanasa mume wangu, pata mimba na hivi na jamaa, naye anaingia mambo mazuri, anagharimia, analea. Kumbe mtoto wa nasabu nyingine kagandishwa na baba mwingine asiyemhusu. Huo ndo uzushi wenyewe unaozuliwa na mikono na miguu. Imekatazwa kwenye familia zetu kuunganisha mtoto na nasabu isiyomuhusu. Hata kama umemuokota kwenye mfuko wa rambo jaani, humjui mama yake wala baba yake, ukaenda serikalini ukasema niandikiwe jina, usimuunganishe na lako, mlee kama ndugu yako, ufanye ihsani tu ya kumhuisha kiumbe wa Allah. Kama tulivyoambiwa, mwenye kuua nafsi anahesabika kama kaua watu wote, na mwenye kuihuisha nafsi anahesabika kama kahuisha nafsi zote. Kwa hiyo kumlea na kumtunza vizuri ni jambo jema na unapata thawabu, lakini haunganishwi na nasabu isiyokuwa yake, ukamfanya ni mwanao, ni kosa. Kwa hiyo wanawake wakati wa ujahilia walikuwa wanafanya hivyo, anaokota tu mtoto kokote, kama hawa ambao mama zao wanataka kuwazika, anaweza kutokezea mwenye pawa kwao anakoishi hakuna mwanamme atakayemfanyia baya, akasema basi nipemie, akamchukua akaenda akakaa naye.
Alafu huko akamuunganisha na baba mwingine, akamwambia huyu mwanao, na akamlea. Anamwambia sahadha waladi, huyu ni mwanangu, minka, nimempata kutokana na weye. Ile siku tulokutana nilipata ujauzito, mtoto ndo huyu, kumbe sio wake, hamuhusu. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kanat almar'atu, wakati huo wa ujinga alikuwa mwanamke, idha khafat mufaraqata zawjiha, anapoogopea kuachwa na mumewe, laha kanat, ilikuwa idha khafat zawjaha mufarakati zawjaha laha liadami alhamli, kakaa na mumewe, lakini mume anachukia kukaa na huyu mwanamke, hazai. Na inawezekana mara nyingine mambo haya unamsingizia mke tu, anajaza choo, kumbe kosa liko kwa mume mwenyewe. Sasa kama mwanamke anataka kuendelea kuishi na mumewe, mume analalamika tangu uje mimi sijapata mtoto, mwanamke hutoka, anavizia bwana akaenda kazini kutafuta chochote, mwanamke anatoka anaenda kufanya mambo yake na wanaume wengine. Akipata ujauzito anakuja kumwambia tumebarikiwa kupata mimba. Mwingine anakuwa mwerevu, siku ya kwanza tu ikitinga anajua. Kwa hiyo anamwambia mapema tu, jana ulinipiga bao na tumefanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo anampa mtoto sio wake. Iltaqatat waladan wanasabathu lahu, anakwenda kuokota mtoto kwa mwanamume mwingine, halafu anakuja kumnasibisha naye huyu bwana anayelalamika kutaka mtoto. Liyabqiha indahu, ili aendelee kuishi naye. Sasa haya ndio yaliyoitwa kwenye aya uzushi unaozuliwa na mikono na miguu yao. Anatoka anakwenda kumtafuta mtoto kwengine, anakuja kumuunganishia na baba mwingine. Falmuradu bil ayati, makusudio ya aya hii tunayoisoma, allaqitu ni mtoto wa kumpata nje ya nasabu ya huyu mume muhusika, ndo uzushi wenyewe. Walaisa almuradu zina, wala si makusudio zina. Falmuradu bi aya, anasema shekhe, makusudio haswa ya hii aya iliyokusudia uzushi unaozuliwa na mikono na miguu, anasema allaqit ni mtoto wa kumuokota. Umempata mtoto kazaliwa hasa na mtu mwingine, hukuzaa wewe, lakini wewe uliomuokota au ulokwenda kumuomba ukaja ukamuunganishia na mume mwingine ambaye unataka kubaki naye. Walaisa almuradu, na si kusudio lake azina, kwamba wanazini, sio kusudio lake mtoto wa zina. Hata mtoto wa kumuokota au kumuomba, alikuwa anataka kuuawa, ukamwambia usimuue, nitamchukua mimi. Halafu akachukua aliyemchukua, akaenda akamuunganisha na nasabu ya mtu mwingine anayetaka mtoto. Hili pia Uislamu haukulikubali. Litakadumuhu minan nahi sarihan, kwa sababu zinaa ilishazungumzwa huko mwanzo, wala yaznina, wala wasizini. Hasa na hii uzushi ni kuunganisha nasabu kwa njia moja au nyingine, hata kama hakuzini mwenyewe mwenye mtoto, lakini kamuomba mahala au kamuokota mahala au kamuokoa mahala, alafu akamuunganisha na nasabu nyingine. Uislamu yote hayo umeyakataa. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, la talhaqu bizawjiha waladan laysa minhu. Maana ya aya wala yaftarin, wala wasilete uzushi uliozuliwa na mikono yao na miguu yao. Maana yake Ibn Abbas anasema la talhaqu bizawjiha, haruhusiwi mwanamke huyu kumuunganishia mumewe waladan laisa minhu, mtoto ambaye hatokani na mume huyo. Wewe ukamwaminisha huyu mwanao, kumbe sio mwanao. Wakala al-Farrau, mwanawachuoni mwingine Farraa amesema kanat almar'atu, wakati huo wa ujinga alikuwa mwanamke, Taltaqitu bilmauludi, anaokota mtoto aliyezaliwa na mama mwingine, hakumzaa yeye, anaokota mtoto aliyezaliwa na mama mwingine. Fatakulu lizaujiha, halafu mwanamke huyu mtoto yule anakwenda kumwambia mumewe, hadha waladi minka, huyu ni mwanangu nimezaa na wewe. Basi unajua mazingira tena, wakati mwingine mtu anaondoka miaka miwili, miezi 6 hayupo nyumbani, lakini alipoondoka ile habari alikuwa ameifanya vizuri tu. Akija anakuta mtoto, mwanamke katengeneza mchongo, alafu anamwambia mumewe, hadha waladi minka, huyu ni mtoto ambaye anatokana na wewe. Ulipoondoka uliniacha na ujauzito, nimezaa mtoto huyu. Hii ni kuunganisha mtoto na nasabu isiyokuwa yake, Uislamu umekataa. Wa innama qala, na Allah amesema kwenye hii aya, wala yaftarinahu baina aidihinna wa arjuluhunna. Uzushi huu wanauzua wanawake baina ya mikono yao na baina ya miguu yao. Lianna alwalada, kwa sababu mtoto, idha wadaathu lummu, mama yake anapomtupa, sakata baina aidiha, huanguka anatoka kwenye mikono ya mama yake, kamtupa. Warijlaiha, na pia anaanguka baina ya miguu yake miwili, anatoka kwenye mikono miwili anaanguka chini baina ya miguu miwili ya mtupaji, ndo maana yake. Kwa hiyo na hili nalo liwe ni sharti, anapotaka kusilimu akubali hatotenda mwanamke kosa hilo, kuunganisha mtoto na nasabu isiyomuhusu. Jengine ambalo alitakiwa afanyiwe interview mwanamke wakati huo, wala yasinaka fi ma'rufin, wanapotaka kukukubali wewe ni mtume, sharti wakubali kwamba hawatokuasi kwenye mambo mema utakayowaamrisha. Isiwe unatoa maamrisho yako akasema hili mimi siliwezi. Kama yule bwana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, nimekubali kukubali kuwa wewe ni mtume wa Allah, Allah ni mmoja na wewe ni mtume wake. Nimeupenda Uislamu, lakini kuna jambo moja tu naomba uniruhusu. Mtume alikuwa akishamshika mkono wakati huo, alivyoambia kuna jambo moja tu katika Uislamu ili nisamehe, siliwezi. Mtume akamwachia, akamuuliza jambo gani katika Uislamu wewe huliwezi? Akasema mimi naomba uniruhusu kuzini, siwezi kuacha zinaa. Mtume hakumfukuza, lakini watu walikuwa wanataka wamkamate wampige, wenye msimamo mikali. Mtume akawaambia hebu mwacheni kwanza niongee naye. Lakini alimwacha mkono wake, akamuuliza nikuruhusu wewe tu peke yako uzini, hii zina unaipenda kwa mama yako? Akasema la, siipendi kwa mama yangu. Yani sio wewe ufanye na mama yako, wewe una mama, unapenda mama yako awe anaziniwa? Itoke tu mijana dume inamchukua mama yako, linakufurahisha hili jambo? Akasema la, sipendi kwa mama yangu. Basi Mtume akaambia wala nasu yuhibbuna li ummahatihim, jambo hili na watu wengine wote hawalipendi kwa mama zao. Ni jambo ambalo mtu haridhiki nalo, kuona mama yangu kisha kuwa mtu mzima na mie mwanawe mtu mzima ananiaibisha, anatia mijana dume humu ndani. Watu wote hili kimaumbile, hata awe kafiri halipendi hili jambo kwa mama yake. Kwa nini wewe uruhusiwe? Halafu Mtume akamuuliza, je, unalipenda kwa binti yako? Mathalani wewe ushazaa mtoto wa kike, umelea mpaka akawa mkubwa, utapenda waje watu wanakuja kumchukua wanamzini, alafu wewe upo unaangalia, unapenda? Yule bwana akasema hapana, sipendi. Kwa hiyo Mtume akaambia wala nasu yuhibbunaha libanatihim, na watu wote hawalipendi jambo hili kwa mabinti zao. Akamuuliza, je, utalipenda kwa shangazi yako, yani ndugu wa baba yako? Baba yako ana ndugu yake wa kike, halafu watu ujue hasa wanakuja wanamchukua wanamzini kama alivyo, unapenda hivyo? Akasema hapana, sipendi. Akaambia basi na watu wote hawalipendi kwa shangazi zao. Je, unalipenda kwa khalo wako, ndugu wa mama yako anafanya hivi?
Watu wanamchukua hawamuoi, wanamzini. Utapenda? Akasema sipendi kwa khalo yangu, mama yangu mdogo. Akaambia basi na watu wengine wote hawapendi hili kwa khalo zao. Je, unalipenda kwa dada yako ulozalikana naye pamoja? Dada yako anazini, unapenda? Akasema sipendi. Akaambia basi na watu wote hawapendi dada zao. Sasa wewe uruhusiwe wewe kama nani? Jambo ambalo wewe hulipendi kwa watu wako ukawafanyie wenzako. Yule kijana akamwambia nimeelewa hikma ya kukatazwa zina, nimeelewa. Basi na hiyo nimekubali kuacha, nipe mkono. Ndo akampa mkono akambai. Sasa huyo mwanamme alikuwa kasema zinaa imenikolea, imo kwenye magego, siwezi kuacha. Mpaka alipopigwa darsa ikamuelewa, akaielewa, ndo akasema nimekubali. Na wanawake waliambiwa wakikubali kuja kwenye Uislamu lazima wakubali kwenye masharti haya. Wala yasinaka fi ma'rufin, wasije wakakuasi wakakataa kutekeleza yale mema unayowaamrisha. Utakalowaamrisha watekeleze, na utakalowakataza waache. Wakikubali ndo utaweza kuwabai. La yukhalifna amraka, wakubali kwamba utakapotoa maagizo yako hawatoyaasi, hawatokhalifu maagizo yako. Fima amartahunna bihi, kwenye yote utakayowaamrisha wawe wanatekeleza. Min ma'rufin, katika mambo ya kheri mema unayoyafundisha. Au nahaitahunna, au mambo mabaya unayowakataza, anhu, unayowakataza, min munkarin, katika yale mambo ambayo ni munkarati. Ukiagiza mema wakubali watatii, na ukikataza maovu wakubali wataacha, ndipo uwape mkono wa kuwapokea kwenye Uislamu. Bal, lakini kinachotakiwa wakishakuwa Waislamu, yasma'na wa yuti'na, wasikilize maagizo na watii maelekezo. Wakiyakubali masharti haya sita, fabayahunna, pokea bai'a yao, wastaghfir lahunna Allah, na uwaombee msamaha kwa Allah kwa hayo washayofanya huko nyuma, waliokwisha kufanya huko nyuma yote wakati hawajasilimu, waombee msamaha kwa Allah. Na hapa baada ya kuwahoji haya watakayokubali watatekeleza, basi wayatekeleze, ndipo wakubali kuwa katika Waislamu. Fabayuhunna ya Muhammad, wakiyakubali masharti haya, pokea mkono wao wa bai'a ewe Muhammad, ala ma taqaddama min ashuruti, kwa mujibu wa sharti hizi zilizotangulizwa hapo. Watlub lahunna min Allahi safha, na uwaombee kwa Allah msamaha wa makosa yao, Allah asiwachukulie kwa makosa walioyafanya kabla ya Uislamu. Walghufrana, na uwatakie kwa Allah msamaha, lima salafa min adhunubi, kwa madhambi yao walioyafanya kabla ya kusilimu. Kitendo cha kusilimu tu Allah anasamehe ya nyuma, lakini kwa usafi kabisa na kwa kuhakikishia salama yao, na yeye Mtume kaambiwa awaombee msamaha. Pokea mikono yao ya bai'a na uwaombee msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Wasi'ul maghfira, Allah ni mwenye ukunjufu wa kutoa msamaha, anasamehe sana. Azimur rahma, alafu Allah ni mwenye rehema sana. Qala Abu Hayani, amesema mwanawachuoni Abu Hayani, kanat bai'atu nisai, ilikuwa bai'a ya wanawake fi thani yaumi lfathi, ni siku ya pili baada ya fathu Makka. Siku ya kwanza ilikuwa ni mikwala tu ya kuvunja vunja masanamu na kuhakikisha ulinzi uko sawa na kuwatafuta wale watu ambao walikuwa ni crew pale Maka. Wengine wakakimbia hawakupatikana. Mtume aliwasamehe wote isipokuwa kuna watu kadhaa kama sita hivi, alisema hawa ninawataka wakiwa hai au wamekufa. Waliposikia agizo hilo limetoka wakakimbia mbali mno. Hawa walioambiwa nawataka wakiwa hai au wamekufa wakakimbia. Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa haina nafasi ya kufanya mambo kama haya. Siku ya pili ndo akafanya Mtume mambo haya ya bai'a. Fi thani yaumi lfathi, ilikuwa ni siku ya pili baada ya siku ya fathu Maka. Ala jabali Safa, na Mtume alikuwa akasimama kwenye jabali Safa pale tunapoanza sa'i baina Safa na Marwa.
Ndo Mtume alisimama pale na wakaja wanawake wengi, wanaume anawapa mkono, lakini wanawake walikuwa hawapi mkono, ila anachukua kwao ahadi. Baada ma faragha min bai'ati rijali, alipomaliza kupokea mikono ya bai'a ya wanaume akafanya bai'a kwa wanawake. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala Safa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa juu ya Jabali Safa, wa Umaru asfala minhu, na Umar yuko chini kidogo. Mtume yuko juu, Umar yuko chini kidogo. Umar yeye kule chini, yubayahunna biamrihi, ndiye aliyekuwa anapokea bai'a ya wanawake kwa amri ya Mtume. Wayuballighuhunna anhu, halafu anamfikishia Mtume taarifa kile ambacho kaahidiana nacho na wale wanawake katika hizi ahadi sita. Wama massat yaduhu alayhi salatu wassalamu yadi imra'atin, haujapatapo mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kushikana na mkono wa mwanamke ajnabiyatin qatu, mwanamke ambaye ni ajnabi, sio katika watu wake, katu, akishikana na wake zake au watu wake katika familia, wale ambao tunawaita maharim zake, hawa ndo walikuwa wanashikana mikono, lakini hakupatapo kushikana na mwanamke yoyote yule ajnabi. Waqalat Asma binti Sakan, mwanamke mmoja Asma binti Sakan amesema, kuntu fi niswati almubayaati, mimi mwenyewe nilikuwa niko katika orodha ya wanawake waliokwenda kumbai Mtume. Fakultu, mimi binafsi nilisema, nikamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ubsut yadaka nubayaka, nyoosha mkono wako na sisi tunataka kukubai, tunataka kuchukua ahadi zetu za utiifu tukiwa tumekushika mkono. Faqala li alayhi salatu wassalam, Mtume akaniambia alayhi salatu wassalam, inni la usafihu nisaa, mimi sipeani mikono na wanawake, lakin akhudhu alayhinna ma akhadha Allahu alayhinna, lakini ninachukua kwao ahadi ambazo Allah kataka niahidiane nao. Kwa hiyo tutaongeleshana maneno tu, tutajibishana, sipeani mikono na wanawake. Hayo ni maneno kayatoa sahaba huyo wa kike anaitwa Asma binti As-Sakan. Wakanat Hindi binti Utba, na alikuwepo yule mke wa Abu Sufiani Hindi binti Utba. Wa hiya allati, na huyo Hindi ndiye mtu ambaye shaqqat batna Hamzata, ndiye aliyelipasua tumbo la Hamza ami yake Mtume, yauma Uhdi, siku ya vita vya Uhudi. Hindi huyo huyo aliyefanya ukorofi siku ya Fathu Maka, na yeye alisilimu, yeye na mumewe walisilimu, na mumewe ndo alikuwa jenerali wa vita vyote alivyopigana Mtume kuanzia Badri mpaka hivyo vinginevyo. Abu Sufiani kamchachafa sana Mtume, lakini siku ya Fathu Maka alikuwa laini mwenyewe, kalainika, akatoa mkono wa baya. Kwa hiyo Hindi binti Utba ambaye ni mke wa Abi Sufiani na ndiye aliyempasua Hamza tumbo lake akamtoa vitu vya ndani. Mutanakiratun fi nisai, alikuwepo kwenye lile kundi la wanawake wanaokuja kumbai Mtume, lakini alikuja mutanakiratun. Mutanakira mnajua maana yake, kaficha sura yake, kavaa barkoa au kavaa kizoro, humtambui. Hakaja hajajionyesha sura yake. Falamma quria alayhinna alaya, wanawake waliokuweko pale mbele ya Mtume waliposomewa hii aya yenye masharti, wakitaka kukubai wasifanye hivi, wasifanye hivi, wasifanye hivi, wasifanye hivi. Huyu alikuwepo Hindi binti Utba, na alikuwa akafisha sura yake hajulikani. Iliposomwa hii aya, kusomewa wale wanawake yale masharti yanayotakiwa, mpaka ilipofika maneno ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaktulna auladahunna, yeye Hindi alikuwa anajibu maneno, kila kikitolewa kipengele yeye anajibu maneno. Qalat, alikuwa Hindi binti Utba anasema hivi, wa hiya mutanakiratun, Kasema maneno huku sura yake kaficha. Alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Sasa hivi keshamtambua ni mtume wa Allah. Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, mimi nina ombi langu moja au nina lalamiko langu moja. Hakika Abu Sufiani ni mtu bakhili sana. Umetupa masharti hapo, tusikuasi, tusifanye hivi, tusifanye hivi, lakini mimi kuna kosa ninafanya, nataka clearance kwako, ili kosa niache au niendelee kufanya. Inna Aba Sufyana rajulun shahihun, Abu Sufiani ni mtu mmoja bakhili sana. Shahihun ni kwamba bakhili, pesa anazo, ni kiongozi katika viongozi wa Maka, ni mfanya biashara maarufu kama wafanya biashara wengine wa Maka, na unajua uchumi wa Maka ni biashara. Anazo, lakini kigwasa bakhili. Wa inni la usibu alhanna, yani alqalil, mimi matumizi ya lazima ninayoyapata kutoka kwake ni machache, chini ya kiwango. Wa baadhi shay, napata kitu sehemu tu ya mahitaji yangu ya lazima. Mimalihi, kutoka katika mali yake. Yani anachoniwachia kwa ridhaa yake kinakuwa hakikidhi haja, lakini hufanya mitikasi yangu nikapata chochote cha kuongezea kutoka kwenye mali yake. La adri, sasa hili jambo ninalifanya kwa muda mrefu, lakini sijui ayahilu li dhalika am la, mimi nikifanya hivyo ni halali au sio halali. Kaficha sura yake, lakini sauti yake inajulikana, na kwa sababu kataja mpaka na majina, imejulikana anamlalamikia mumewe. Mimi ni mke wa Abu Sufiani, kwangu au kwake nina haja zangu za msingi, mimi na watoto, hanitimizii mahitaji mpaka nikaibe kwenye mali zake. Sasa hichi ninachokifanya sijui ni halali niendelee kufanya au sio halali niwache, kwa masharti haya tuliyopewa. Fakala Abu Sufyan, Abu Sufiani akasema, maana yeye alikuwepo mumewe, alipoona anashtakiwa jamaa, faqala Abu Sufyan, Abu Sufiani akasema, ma asabta min shay'in fima mada wa fima ghairi wa fima abra fahuwa lak halalun, chochote ulichoniibia tangu huko nyuma na ukiendelea nimekuhalalishia. Yani anataka kuziba yasifukuliwe tena mambo ya nyumbani. Kamwambia mke wake tu pale pale mbele ya watu, chochote ulichonichukulia tangu hizo siku za nyuma na hata tukiendelea huko mbele ni halali yako mke wangu, safi hiyo, chukua tutumia tu. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akacheka kweli kweli pale aliposikia mkinzano kati ya mke na mume. Waarifaha, kwa kauli ya huyu mwanamke na kauli ya Abu Sufiani ndo Mtume akamtambua, kumbe huyu ni Hindi binti Utba. Faqala laha, Mtume akamwambia Hindi, wa inna kila Hinda wa inna kila Hindu binti Utba, ina maana we ni Hindi binti Utba, maana ndo hajulikani. Qalat naam, akasema naam, ndo mie. Fa'fu amma salafa ya nabii Allah, na kuomba usamehe yaliyopita ewe mtume wa Allah. Na yeye ndio alokuwa sababu ya kumuua Hamza, akafanya ushenzi wa kumpasua maiti yake, vikatolewa vilivyomo ndani ya utumbo. Huyu Hindi akaomba radhi pale, kaja akajificha makusudi asijulikane, lakini mwenyewe karai sauti yake na akajitambulisha, akaomba radhi, samehe yaliyopita ewe nabii wa Allah. Afallahu anka, Allah na wewe atakusamehe. Hindi anamwambia fafa amma salafa ya nabii Allah, afallahu anka, samehe yaliyopita ewe nabii wa Allah, Allah na wewe atakusamehe. Falamma qaraa, Mtume aliposoma katika yale masharti yale, wala yaznina, wala wasizini, aya inasema vipengele hivi, wala yaznina, Wakubalie kuwa Waislamu kwa sharti la kwamba hawatozini. Qalat, Hindi alisema, awatazni alhurra, sauti yake ikasikika, mwanamke huru tangu lini akazini? Si wazinifu. Heshima hii ilikuwepo kwa wanawake huru. Inajulikana mzinifu ni mtu mtumwa au mtu yule asiyekuwa na hadhi kwenye jamii, masikini sana, njaa yake inamtuma afanye mambo hayo apate chochote. Sasa yeye mama kashangaa, awayazni alhurratu, mwanamke huru tangu lini akazini? Falamma qaraa, Mtume aliposoma, wala yaktulna auladahunna, wala wasiue watoto wao, aya imesema hivyo. Qalat, Hindi alinyanyua sauti akasema, ujue kwamba mwanamke alikuwa matata, tambele ya mkusanyiko wa wanaume haoni tabu kupaisha sauti yake. Iliposomwa aya wala yaktulna auladahunna, Hindi alisema rabbainahum sighara wa qataltahum kibara, tumelea watoto wetu tangu vichanga, we umewaua walipokuwa wakubwa. Kwa sababu kwenye vita vya Badri aliuawa mwanawe, aliuawa na kaka yake, aliuawa na baba yake mzazi. Sasa huyu mwanawe kuuawa imemuuma, ndo maana akafanya kisasi cha kumuua Hamza vibaya, maana Hamza ndo aliomuulia familia yake. Kwa hiyo yeye aliposomewa wasiue watoto wao, akanyanyua sauti akasema, rabbainahum sighara, tumewalea watoto wetu tangu wachanga, wamekuwa wakubwa, ukaja ukawaua. Wakataltahum kibara, umekuja kuwaua walipokuwa wakubwa. Fa antum wahum a'lam fa antum wahum a'lam mmekuja kuwaua wakubwa, washakuwa tayari wanategemewa, wanajua kila kitu. Wakana ibnuha, alikuwa mwanawe Hindi, jina lake anaitwa Handalatu, kad kutila yauma Badri. Handala mwanawe Hindi aliuawa siku ya vita vya Badri. Fadhahika Umaru hatta istalqa, Omar alicheka mpaka akaanguka chali. Omar huyu bin Khattab alipomsikia umama analalamikia mwanawe alicheka mpaka akaanguka chini chali kwa kicheko. Watabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume yeye akatabasam kwa kauli ya Hindi. Falamma qaraa, mtume aliposoma wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, katika masharti yale wanawake wakubali wasilete uzushi utakaozuliwa baina ya mikono yao na miguu yao. Qalat Hindu, Hindi hapa alisema wallahi innal buhtana la amrun qabihun. Hapa nakubaliana na Uislamu moja kwa moja, kwa sababu hakika ya buhtan, uzushi, ni jambo moja baya chafu. Wala yaamuru Allahu illa birrushdi wa makarimil akhlaq. Na kwa kweli kwenye mtiririko wa maneno haya Allah aliyotuamrisha ni uongofu na ni mambo ya tabia njema matupu. Falamma qaraa, mtume aliposoma wala yasinaka fi ma'rufin, unawapa bai'a lakini wakubali wasikuasi kwenye maagizo mema unayoamrisha. Qalat, kasema Hindu, wallahi ma jalasna majlisana hadha wa fi anfusina an yasika an nasika fi shay'in, wallahi kikao hichi tulichokaa hapa hatuna dhamira ya kukuasi wewe kwa lolote utakalotuagiza. Yani tumekuja hapa tumekukubali hasa, hatutokuasi kwa lolote utakaloagiza. Wa akhraja al-Imamu Ahmad, ametoa hadithi Imamu Ahmad an Umayyata binti Raqiqa. Imamu Ahmad ametoa hadithi inatokana na huyu Umayya binti Raqiqa. Umayya tu ni mwanamke huyu, binti Raqiqa. Ukhtu Sayyida Khadija, huyu Umayya ni dada yake mama Khadija. Wa khalatu Fatima Az-Zahra, na huyu ni mama mdogo wa Fatima Az-Zahra. Fatima mama yake ni Bi Khadija. Sasa huyu ni ndugu wa Bi Khadija, kwa hiyo Fatima ni mama yake mdogo. Qalat, amesema Ataitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ndugu yake Mama Khadija huyo anayesimulia. Nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi nisa'in linubai'ihi, nilikwenda kwenye kundi la wanawake wengine kwa nia ya kumpa bai'a hiyo siku ya Fathu Makkah. Fa akhadha alaina ma fi alqur'ani, akachukua kwetu ahadi kwa mujibu wa maagizo yaliyomo kwenye Qur'ani, alla nushirika billahi shay'a, tukubali tusimshirikishe Allah na chochote, ila al-aya, mpaka mwisho wa aya. Waqala fima istata'tunna wa ataqtunna, jitahidini kumcha Mungu kwa kutekeleza maagizo yake kadiri mtakavyoweza kwa mujibu wa uwezo wenu. Fakulna, tukasema Allahu wa rasuluhu arhamu bina min anfusina, sisi kama wanawake tukasema Allah na mtume wake wanatuhurumia kuliko tunavyojihurumia wenyewe. Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake, arhamu bina, wanahuruma zaidi na sisi, min anfusina, kuliko tunavyojihurumia wenyewe. Qulna ya Rasulallah, tulisema sisi wanawake, ewe mtume wa Allah, ala tusafihna, mbona hutupi mkono basi tukapeana mkono na wewe? Qala, akasema inni la usafihu nisaa, mimi sipeane mikono na wanawake. Innama qawli limra'atin wahidatun quli limaati imra'atin, inna qawli limra'atin wahidatin qawli limaati imra'atin, nikiongea jambo na mwanamke mmoja, jambo hilo linawakusudia wanawake wote hata kama ni 100. Kwa hiyo nikishaongea maneno yangu na nyinyi ni ujumbe wenu wote kwa ujumla, si lazima nikupeni mkono kama ninavyowapa wanaume. Kutokana na muda, inshallah tunaishia kwenye aya hiyo. Aya ya mwisho tutakuja kumalizia darsa ijayo insha Allahu taala. Kwa leo turudie tena mara moja hapo tuliposoma, kuweza kuhifadhi maana ya maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha jaakumul mu'minatu muhajiratin, watakapokujieni waumini wa kike wahamiaji kutoka Maka wakaingia Madina, famtahinuhunna, msikubali tu kuwapokea mpaka muwafanyie mtihani, yani wakagueni, wachunguzeni, wanakuja kwa lengo la imani au wana jambo lao wanakuja kufanya. Allahu a'lamu biimanihinna, Allah mwenyewe anawajua imani zao, kwa sababu kwa Allah hakufichikani kitu, lakini nyinyi hamuwajui. Kwa hiyo kwa sababu hamjui, fanyeni kile kilicho ndani ya uwezo wenu katika upekuzi, ukaguzi, uchokonozi, muwatambue. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakapofanya hivyo mkajiridhisha ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, msiwarejeshe tena kwa makafiri, wabakie hapa hapa. La hunna hillun lahum, wanawake waliosilimu si halali tena kwa washirikina makafiri. Kwa hiyo hata wakidai kuna mke wangu huko, huyu si mkewe, si halali yake tena madam kasilimu. Walahum, wala wao makafiri, yahiluna lahunna, si waume halali kwa wanawake hawa waliosilimu, mahusiano yao yamevunjika. Wa atuhum ma anfaqu, na hawa watakaoklemu wake zao wamekimbia, wapeni mahari yao waliotoa. Wala junaha alaikum, wala na nyinyi Waislamu waumini sio kosa kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao. Msije mkasema huyu mke wa fulani mumewe yupo. Si mumewe tena, na nyinyi sio kosa kwenu kuwaoa. Katoka mwanamke kwenye kufuru kaja kusilimu, mahusiano yake na aliyekuwa mume wake yamevunjika, na nyinyi mna haki ya kumuoa. Lakini mnaoana kwa ndoa halali. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Wala tumsiku bi'isamil kawafiri, Msizingatie yale mahusiano yao na waume zao makafiri, hayapo tena, yule sio mume wake tena. Msizingatie ndoa zao walizokuwa nazo kwa makafiri. Kinachotakiwa mfanye, na nyinyi pia wanaume wa Kiislamu mnaweza mkatorokwa na wake zenu wakaenda huko, wao watapenda kule. Wasalu ma anfaqtum, na nyinyi mkikimbiwa na wake zenu ombeni kwa hao jamaa zao mahari yenu. Waliyasalu ma anfaqu, na wao washirikina wanapotorokwa na wake zao waje waombe mahari yao muwape. Kwa hiyo tulisoma hili kwamba Waislamu waliridhika, wakaandika barua kuomba mahari yao waliotorokwa na wake zao, lakini washirikina wamegoma. Wao wametoa kwa sababu ni amri ya Allah, wapeni mahari yao ili waondoshe bughdha. Wake mnaweza mkawaoa kwa mahari mengine. Dhalikum hukmullahi, hayo ni maamuzi ya Allah. Yahkumu bainakum, Allah amehukumu hivyo baina yenu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na ana hikma. Wa in fatakum shay'un, na nyinyi wanaume wa Kiislamu mukitorokwa na yoyote, min azwajikum, katika wake zenu, muumini yoyote aliyetorokwa na mkewe akaelekea kwa makafiri, ila alkufari, akaelekea kwa makafiri, faaqabtum, mukaja mkasadifu kupigana na makafiri vita, faatu alladhina dhahabat azwajuhum, kwenye ngawira wapeni wale wenzenu waliotorokwa na wake zao, mithla ma anfaqu, kiasi cha mahari waliotoa kuwaolea, ili waoe wake wengine. Wattaqullaha, na mcheni Allah, msije mkafanya tofauti na mnavyoagizwa. Alladhi, mcheni Allah ambaye antum bihi mu'minun, nyinyi mmemwamini. Kama mmemwamini Allah, fateni maelekezo yake kama alivyoelekeza. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, idha jaaka almu'minatu, watakapokujia wanawake waumini, yubayi'naka, wanakuja kukubali kuwa ni kiongozi wao. Pokea bai'a kwa masharti yafuatayo: ala alla yushrikna billahi shay'a, kwanza wakubali hawatomshirikisha Allah na chochote. Wala yasrikna, pili wakubali hawataiba. Wala yaznina, tatu wakubali kuwa hawatozini tena. Wala yaktulna auladahunna, wala hawataua watoto wao. La nne. Wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Tano, wasilete uzushi unaozuliwa baina ya mikono yao na miguu yao. Tumeambiwa ni kupachikiza watoto kwenye nasabu zisizowahusu. Wala yasinaka fi ma'rufin, na sita, wakubali kwamba maagizo yote utakayoagiza hawatoasi, watatekeleza, iwe ni amri au makatazo. Wakiyakubali haya, fabayihunna wastaghfir lahunna Allah, kubali bai'a yao, tambua hawa ni Waislamu na uwaombee msamaha kwa Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Hiyo ni aya ya 12 tunaweka hapo. Imebaki aya moja, tutakuja kumalizia kwenye darsa ijayo na tutaingia kwenye sura nyingine inshallah. Wallahu a'lam, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali ndugu watazamaji, kwanza anakutakia dua.
Taqabbal Allahu minhum.
Kwenye swali lake huyo anasema, je, kama kamuua mtu na watu wake kaomba radhi, akiwa watu wake hakuridhika, toba yake inakubalika kwa Mwenyezi Mungu na hukumu yake ni ipi?
Kaomba radhi, watu wamemgomea hawakumsamehe. Inakubalika kwa Allah kuomba kwake radhi, na mbele ya Allah hana kosa. Kosa ni anayeomba radhi akakataa, anajitengenezea mazingira na yeye kuja kuwekewa ngumu siku ya Kiyama, maana na yeye makosa anayo. Au mtu anafanya magomvi alafu akasuluhishwa hataki suluhu. Hii tumeambiwa ni alama ya watu wasiokuwa na imani, alama ya wanafiki. Muumini akisuluhishwa hukubali suluhu, mambo yakaisha. Kwa hiyo yeye aombe tu radhi.
Anasema hukumu yake ni ipi?
Hukumu yake yeye kama kaomba lillahi taala, Mbele ya Allah imeonekana juhudi yake aliyoifanya. Si tumeambiwa si halali kwa Waislamu kununiana zaidi ya siku tatu? Wanakutana wanasunaana, mbora wao ni yule anayeanza kusalimia. Sasa huyu ndo kaanza, kaomba radhi, Allah kaona juhudi yake. Mbele ya Allah itakuwa imeonekana juhudi yake na atakubalika kweli kwamba ni mtu ambaye kataka kujisawazisha. Sasa baada ya hapo yeye afanye mema kama kawaida, afuate utaratibu, lililobaki amwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyegoma yeye kusamehe, hiyo kesi ndo ataenda kuikuta mwenyewe huko mbele ya safari.
Swali la mwisho, uliza Bibi Hindu,
Naam.
Ramia binti Dasi alikuwa mamake au kuna mama mwingine?
Naam.
Bibi Hindu, huyu Ramia binti Dasi alikuwa ni mamake au kuna mama mwingine? Sio huyu
Sijalielewa swali.
mama Hindu ambaye ametajwa.
Ndiyo, Bibi Hindi binti Utba.
Anauliza, je, ni mama Ramia binti Dasi huyu?
Huyu Ramia binti Dasi simjui. Huyo Ramia yule alosomwa kwenye utenzi, ile ni kisa kimetokea kwenye umma zilizopita. Hii ndo alikuwa kwenye zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina huwa yanafanana tu. Haya, inshallah.
Mimi na swali mwalimu.
Haya, bismillah.
Nilikuwa imamu, ninaswalisha maamuma wengi safu mbili tatu, lakini ndani ya sala yangu afya yangu ikachange, nikahisi kwa hii hali siwezi kuiongoza hii sala, lakini sijaharibikiwa, niko na udhu wangu na nina matumaini kuendelea na jamaa, lakini sikuiongoza sala.
Naam.
Nifanye nini?
Chepuka pale kwenye sehemu, anakuja kukaa mtu mwingine.
Mchepuko uwe vipi ili
Wewe kitendo cha kukaa pale unaelekea kulia mashariki, aliye nyuma yako, na ndo maana panatakiwa pakae watu werevu. Aliye nyuma yako atajua wewe imamu una dharura, yeye asogee achukue ile nafasi aongoze sala ile ile,
kwa kubadilisha mwelekeo sala yangu haibatiliki?
haibatiliki. Wala kutembea hatua kadhaa kutoka pale haitobatilika.
Inshallah,
Kama wewe utatoka pale ukakaa nafasi aliyotoka anaokuja kuongoza, fahuwa almuradi, kama hujaharibikiwa na udhu.
inshallah,
La, alipotoka yule kaingia mwingine, wewe toka kwa upande huu, nenda tembea hatua kadhaa, kakae mwisho wa safu.
inshallah.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.